Tusonge mbele, Kenya imezindua mfumo wake wa chatbot ya akili unde itwayo Simba AI katika kaunti ya Nakuru.
Teknolojia hii, mtazamaji, ikitajwa kuwa ni ya kwanza kabisa kuasisiwa nchini Kenya na hata barani Afrika.
Na kulingana na waanzilishi wa programu hii, Simba AI ina uwezo wa kutumia lugha asilia na imeundwa kusuluhisha baadhi ya changamoto zinazoikumba bara hili la Afrika kama ukosefu wa ajira kwa vijana.
Mhariri wa NTV kusini mwa bonde la Ufa, Bridget Ngana, anatupatia uketo wa taarifa hii ya kuleta sifa Kenya na Afrika.
Katika maabara hii maalum ya akili unde, yani AI, vijana hawa wanaendelea na mafunzo ya kutumia akili unde iitwayo Simba AI. Teknolojia hii ikijisifia kuwa na uhalisi wa nchi hii na inatumia lugha tofauti zinazopatikana hapa nchini.
So this is also the unique aspect of it, and its understanding of low resource languages that we have locally here, like Kalenjin, Kikuyu, and any other languages. We can get into the space and also incorporate all that in AI.
Uvumbuzi huu wa Simba AI umechukua mwaka mmoja na ushirikiano kati ya wahandisi wa programu za kompyuta hapa nchini na Marekani. Mmoja wa waanzilishi wa teknolojia hii akiwa Mkenya.
We are unveiling Simba AI in Nakuru City, Kenya, because this is also where we have made an investment, the Africa AI Factory, from where our youth will be able to generate AI agents, where our youth will be able to scrape data, from where our youth will learn how to create AI models.
Baadhi ya aina ya teknolojia ya akili unde iliyosawia na Simba AI ni ile ChatGPT ya Marekani na DeepSeek ya Uchina.
Tofauti ya Simba AI ni kuwa itazalisha nafasi za ajira kwa vijana.
It will revolutionize jobs, as we know, because we're exposing the young people to new skills and to production level skills. And we're moving from the basic data labeling and annotation to actually training models and developing solutions for this. So these are a number of jobs.
With technology, you can start from where you find yourself and actually move forward. And I can guarantee you, Africa having the largest growing population of youth, technology being the equalizer, I can see, even starting from the initiatives that we have started as Simba AI, I can see Kenya and Africa actually taking the lead in the technology revolution.
Kwa sasa zaidi ya vijana 1,000 wanafanya kazi kwa maabara hii ya Simba AI, hii ikitarajiwa kubadili mitazamo ya Kenya na hata bara Afrika katika uvumbuzi wa teknolojia za akili unde. Bridget Ngana, NTV Nakuru.
Asante mhariri Bridget kwa taarifa hiyo. Akili unde.
Unde.
Na mtazamaji.